Bwana, karibu tena katika mwendelezo wa mastori ambayo unayapata exclusive kutoka hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi mshikaji wako Boy Times on this one, ambaye anahakikisha haupitwi na mastori haya. So cha kufanya ni rahisi tu, au sio? Jiunge na familia yetu kama bado haujafanya hivyo kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, au sio? Na utaendelea kupata mastori haya kila siku, lakini pia cha muhimu na cha sekondari, au sio? Hakikisha umelike video hii hapa ambayo unaendelea kutizama, lakini pia hakikisha umecomment, drop comment yako hapo chini kutokana na kile ambacho tunakizungumza this time around. Na hii haihusu mtu mwingine zaidi ya msanii ambaye anafanya poa kinoma noma kwa mwaka 2024, na hata nyuma ya hapo pia ameendelea kufanya poa, lakini mwaka huu ni kama ametia saini yake ya kwamba yeye ni bora, kutokana na kwamba muda unazidi kutuonyesha kwamba nani anaweza akasurvive na nani anaweza kaendelea kufanya poa kadri muda unavyozidi kwenda, na si mwingine bali ni JayMelody. So maswali yamekuwa mengi mtaani juu ya wale watu ambao wanaamini ya kwamba huenda labda msanii bora kwa mwaka 2024 akaja kwa JayMelody, au sio? Why JayMelody? Hii ni kutokana na kile kitu ambacho amekifanya katika game yake ya muziki so far. Tangu itoke track yake Anakupenda ambayo ilifanya vizuri sio Tanzania tu, mpaka huko Brazil, au sio, mpaka huko ma East ya mbali, au sio, mashariki ya mbali imeendelea kufanya poa, au sio? Na of course hata hapa Afrika pia ilifanya poa kinoma noma, na hiyo ikawa imemintroduce upya, au sio, JayMelody kwenye game, kutokana na kwamba before alikuwepo, lakini this time around ni kama imemupgrade na imemfanya upya, na of course imempandisha class kuingia katika ile A-list ya wasanii ambao wanafanya poa kinoma noma kwa sasa hivi kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Now kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha ya muziki wa JayMelody, kwa sababu JayMelody kwanza kabisa yeye mwenyewe binafsi amejielevate mpaka kufika hapa kutokana na kwamba track yake Anakupenda ambayo tumezungumza hapo mwanzoni ni moja ya track bora sana, au sio? Na hii ilionyesha ubora wake yeye katika masuala mazima ya utunzi, au sio, pamoja na uimbaji wake bora, na hiyo ikampa nafasi ya kwamba akapata kwanza collab nyingi, akapata kutambulika, lakini pia wamempandisha class kama nilivyosema hapo mwanzo. So what do I want to say hapa? Ninachotaka kusema hapa ni kwamba wale wote ambao wanadhani kwamba JayMelody anastahili kupewa msanii bora mwaka huu, nadhani pia na wenyewe wana point, au sio? Kutokana na kwamba JayMelody kwanza kabisa amekuwa na longevity nzuri tangu alipoanza, haja skip skip, au sio? Ameendelea kufanya kitu kile kile kwa muda mrefu ambapo ameshatoka sasa hivi. So sasa hivi ukisikia jina la JayMelody limetajwa somewhere, sidhani kama kuna mtu atashuka. Why? Kutokana na kwamba tayari JayMelody anatambulika kama msanii ambaye tayari ameshaenda, ametoka, au sio? Ameshaenda, na of course sasa hivi anatambulika katika tuseme kama national stage, ya kwamba ukitaja jina JayMelody ni tofauti na hapo mwanzoni, kutokana na kwamba kipindi hicho watu walikuwa hawampi sana sikio, lakini pia walikuwa hawampi zile nyota ambazo alikuwa anastahili kulingana na kile ambacho watu wengi tulikuwa tunaamini anacho toka kipindi hicho cha mwanzoni. So why JayMelody awe msanii bora? Mimi nadhani wana point kwa sababu kwanza kama nilivyosema hapo mwanzoni ana longevity nzuri, lakini pia kusustain game ambayo inakuwa ina vitu vingi sana hapa katikati. Kwanza kabisa ni issue ya amapiano, au sio? Issue ya amapiano ni muziki ambao umekuwa na trend kwa muda mrefu sana sasa hivi, au sio, Tanzania, na of course umepenetrate kufika maeneo ambayo hata huwezi ukadhani umefika, lakini amapiano huko imefika na watu wanaifanya. Ukizunguka maeneo mbalimbali, ukatembelea wale wasanii ambao ni underground katika maeneo ambayo kidogo ni nje ya miji mikubwa ambayo tunaijua hapa Tanzania, utakuta watu wapo huko mbali na wanafanya amapiano. So hii inakupa picha ni kwa kiasi gani ambavyo amapiano imeteka. Lakini kitu ambacho amekuja nacho JayMelody ni kitu kwanza cha ajabu, kutokana na kwamba ameendelea kuimba ule muziki wake ambao unaujua yeye, Bongo Flava by Buda, au sio, ambao mara nyingi ndo tunamsikia JayMelody akiwa anadunda dunda sana humo, au sio? So JayMelody kuendelea na consistency yake ya kuimba muziki ambao aina ya muziki ambao anauimba katika soko ambalo limechafuka na mapiano na kuweza ku maintain na kupandisha status yake at the same time ni jambo ambalo of course hakuna mtu ambaye anaweza akamnyang'anya hilo, kutokana na kwamba inakuhitaji courage, inahitaji kazi kubwa sana, na of course inahitaji determination ya kutosha sana ili uweze kusurvive katika game ya aina hiyo. Ni sasa utoke sasa hivi hapo uende uka introduce singeli katikati ya Nigeria, ni jambo ambalo litakuwa ngumu sana kusurvive kutokana na kwamba it's Afrobeats everywhere. Ukitoa Afrobeat, substitute yake ni amapiano. So there is no way unaweza kusurvive na muziki wako mpya ama muziki wako ambao ni tofauti na ule muziki ambao una trend kwa muda huo. So kwa upande wa JayMelody katika hilo mimi nampa credit zote kutokana na kwamba ameweza kustick na aina yake ya muziki ambao anauimba back and forth, na of course kupitia huo huo muziki ameweza kumaintain na kuji upgrade na of course kuweza ku maintain na kupanda stages kinoma noma. Lakini pia aina ya collab ambazo amezipata JayMelody, au sio? Hii hatuwezi tukaitoa, na hii ni kutokana na kwamba wale wasanii ambao wapo katika mainstream, wale wasanii sio tu katika mainstream, wasanii A-list wa Bongo, au sio, wote wamemuendorse JayMelody na kumpa collab. Tuliona collab ya Diamond Platnumz, au sio? Nitazitaja zile kubwa tu, hizo ndogo ndogo zingine tutaachana nazo. So kuna collab baina ya Diamond Platnumz. Hiyo inakupa tu uhakika kwamba JayMelody ni msanii wa aina gani kwa sasa hivi, au sio? We all know how it takes kufanya collab na Diamond Platnumz kama sio msanii wa WCB. We all know kwamba ni kitu kigumu na of course lazima uaminiwe, na despite the fact kwamba Diamond Platnumz ni mara nyingi amekiri mbele ya vyombo vya habari kwamba ni shabiki mkubwa kabisa wa muziki wa JayMelody, hiyo hatuihesabu sana. Tunachohesabu sisi ni kwamba ubora wa JayMelody ndio uliomfikisha pale, kutokana na kwamba hata kama angekuwa bora, collab ingekuwa ngumu kufanyika. Kama angekuwa anamkubali na sio bora, sidhani kama ingekuwa rahisi collab yao kufanyika. So kufanyika kwa collab hiyo pia imempa kitu kikubwa sana ambacho kimeongezeka. Lakini pia ukiachana na hiyo collab ya Alikiba ya Hatari katika EP yake ya Starter, au sio? Kama tunavyojua msanii Alikiba ni msanii picky sana, au sio? Mpaka amchague mtu amuingize katika collab yake kidogo inachukua it takes a lot of work, au sio? Kama wewe sio, you can imagine kwamba kuna wasanii ambao wako pale pale ndani ya label ya Kings Music wamedumu pale kwa miaka, lakini hawajawahi kupata collab ya Alikiba, au sio? Kuna mtu kama Vanilla anakuambia bado anajitafuta, kuna mtu kama K2 naye pia anakuambia bado anajitafuta, au sio? Na wao pia sio wasanii wabaya. Mtu kama Vanilla ni mtu mdeadly kabisa when it comes to music, au sio? Lakini bado hajafanya naye. Lakini JayMelody ameingia na amefanya naye. Jiulize kuna wasanii wangapi ambao wanafanya vizuri sasa hivi hajapata opportunity ya kufanya collab na Alikiba. So that means kwamba jamaa ame respect na ameona kile kitu ambacho JayMelody anacho. So why sisi pia tusimpe, au sio? Kutokana na kile ambacho amekifanya. Na nikujuze tu kwamba Ijumaa hii, au sio, jioni hii inadondoshwa EP, au sio, kama sio ngoma ya Ommy Dimpoz mpya kabisa ambazo yupo katika plani ama yuko mbioni kuziangusha. Na moja kati ya collabs ambazo zitahusika humo ndani ni collab inayomhusu JayMelody, au sio? So je, hii haitoshi kumpa jamaa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania? Sidhani kama tunaweza kumnyima hiyo. Hii ni kutokana na kitu ambacho ameendelea kukiprove siku hadi siku msanii JayMelody, kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya kwa consistency nzuri. Kitu ambacho JayMelody amekiweza ni consistency, au sio? Ame maintain aina ya muziki wake ambao anaufanya, au sio? Hajawa mtu wa kuchange, kubadilika kutokana na ile trend ambayo inaenda. Yeye amenyooka moja kwa moja kwamba Bongo Flava by Buda ndio kitu ambacho mimi nafanya, na of course amestick kwenye hicho, na hicho ndipo ambacho kimempa collab. Kuna wasanii wangapi ambao wanafanya mapiano kali na nzuri tu hapa Tanzania hawajapata collab na wasanii wakubwa, au sio? So you can imagine. Lakini pia kuachiwa kwa albamu yake ya Therapy, kama unavyojua album inampa msanii heshima kubwa sana kutokana na kwamba hiyo ni body of work, au sio? Na kama kila siku ambavyo tunazungumza haya masuala ma EPs, masuala ma albums ni jambo zuri, na of course sasa hivi tunafurahi kuona mwamko umekuwa mzuri, au sio? Wasanii sasa hivi wanatoa ma EPs, wanatoa ma album, na hii inaendelea kuupa status muziki wetu, na of course unaendelea kuweka kwenye ramani ama zile recognition ambazo zinahitaji kuwa recognized, kwa sababu ya masuala ya singles kila siku na yenyewe pia yana drain na kufanya huku ambako tunataka tufike tusipate urahisi wa kutambulika, kwa sababu msanii akienda katika hizo level za kimataifa lazima ajipresent yeye ni nani, na of course album itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitahitajika ili kuweza kumtambua msanii ana art ya aina gani. Sasa kama una masingo na masingo na masingo kidogo inakuwa shida kwa respect, lakini JayMelody ameweza kufanya hivyo vyote tayari. Ako na album yake ya Therapy inaendelea kufanya poa kinoma noma. Hapa tunapozungumza sasa hivi ina miezi kadhaa tangu itoke, lakini mpaka sasa hivi inachezea top 5 ya albums bora ambazo zinafanya poa, kama sio top 3, au sio, katika digital platforms mbalimbali ambazo unaweza ukazienda kuzicheki kwa, lakini pia numbers katika muziki wake zimeendelea kuwa ridiculous kinoma noma. So hizi ni sababu ambazo mimi zimefanya nipate kuzungumza hili kutokana na kile ambacho kinaendelea, mambo ambayo yanazungumzwa kumhusu JayMelody. Je, ubora wake unastahili kumpa msanii bora kwa Tanzania? Nadhani of course tunaweza tukampa kutokana na kwamba performance yake kwa mwaka 2024 imekuwa excellent na inaendelea kuwa excellent kutokana na yale ambayo ameendelea kuyafanya consistently kwenye game yake ama career yake ya muziki, au sio? Hajaamua ku back down, hajaamua kufanya chochote. Yeye anachohakikisha ni kwamba kila siku anashusha mawe juu ya mawe na kuendelea kuwa bora zaidi alipokuwa pale jana, na of course I'm very sure muda si mrefu ataanza ku cross over na tutaanza kumuona sasa katika level za international. International sio lazima mtu aende Ulaya au Marekani. International hata ukiingia hapo Kenya, hiyo ni international my friend, au sio? Kwa sababu ni the other nation, Au sio? So I'm hoping kwamba tutaanza kumuona JayMelody muda sio mrefu akianza ku crossover na kuanza kuingia kwa Uganda, Rwanda, akianza nchi za hapa karibuni kujitambulisha vizuri na kujisignify vizuri, then baada ya hapo atafly na kuanza kutoboa mbali zaidi, kitu ambacho sasa hivi tunamuona anakifanya Marioo. Marioo alikuwa Kenya juzi kati, amefanya media tour, amefanya collab kadhaa, na of course I'm very sure kwamba collab yake na Bien na yenyewe pia itatoka. This means kwamba anajaribu kumove sasa baada ya kwamba amefanya vizuri hapa Bongo na nchi za jirani, so anajaribu kumove kwenda mbele na kujipush zaidi. So that's what's up kuhusu JayMelody ambaye mwaka huu 2024 haujawa chochote zaidi ya ukubwa katika game yake. Endelea kusubscribe, endelea kulike na comment. Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni Boy Times. Thank you so much, until next time.